Profesa Mlama ni icon hapa nchini. Tuna waandishi huku na icon, lakini bado hatujajenga utamaduni mzuri wa kuwatambua, kuadhimisha maisha yao. Kwa hiyo tunachofanya ni kuchochea uandishi, kuhimiza, lakini njia mojawapo ni kuwatambua hawa waliotangulia, waliotuonyesha njia, kama Shafi Adam Shafi. Nikiuliza leo kama kuna barabara yoyote inaitwa Shafi Adam Shafi, kama mtu amewahi kuiona anyoshe mkono. Ola, hamna. Shule inaitwa Shafi Adam Shafi, mkono? Hamna. Shule inaitwa Penina Mlama, labda tuone mkono. Nani kishaiona hiyo? Sasa mtashangaa kule Sierra Leone kuna shule inaitwa Penina Mlama. Wakati mwingine nabii hatambuliki sana nyumbani kwake. Nasema hayo kwa sababu tunapokaa na hawa wenzetu ambao kwa kweli tulijivunia, tulisoma vitabu vyao, kila nikimwona natamani niendelee kupiga naye picha, nafikiria kwamba lazima tubadilike kidogo. Sisi wanasiasa, nadhani ukitafuta tafuta barabara ya Mkenda nadhani utaikuta na uhakikishie itakuwepo. Lakini waziri unakuja unaondoka, ni koti tu. Vitabu vilivyoandikwa vitadumu muda mrefu sana, vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo ningefurahi kwamba nawatambua mlioko hapa kwa namna yenu. Nimemtaja Profesa Saida Yahya Othman kati ya watu walioandika yale majuzuu ya Mwalimu Nyerere matatu na bado la nne na tafsiri yake, na wote wageni mliofika hapa. Muda mfupi tu baada ya kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, tulikuwa na mkutano wa wadau wa vitabu tulifanya jijini Dodoma. Tulikuwa na waandishi kina Mkufya, sijui kama Mkufya yupo hapa leo, hayupo. Tulikuwa na wauza vitabu, tulikuwa na wachapishaji, yani publishers na kadhalika, na tulizungumza mambo mengi. Alikuwepo Dr. Aneth Komba katika kikao kile. Tulizungumza mambo mengi sana, na kati ya kitu kilichojitokeza sana ni ugumu uliopo katika sekta ya vitabu hapa nchini. Moja, kudorora kwa soko la vitabu, kwamba unaweza ukawa na mswada mzuri sana, unataka kwenda uchapishwe. Wachapishaji wanajiuliza, nikiingia gharama tukatoa kitabu chako, atakinunua nani? Kwa sababu usomaji wa vitabu nao umedorora, kwa soko la vitabu limedorora. Na tulielewa kwamba vile vile uwezekano wa kupata vitabu vizuri kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu, kusomwa na vijana wetu na sisi kusomwa na watu wengine unazidi kuwa mgumu. Na kulikuwa na hatari ya makampuni ya uchapishaji kufungwa hapa nchini. Na nilikumbuka hili swala nilizungumza kwa muda kitambo zaidi, wakati huo zama hizo nikiwa katibu mkuu wa viwanda na biashara, niliongea na ndugu yangu Walter Mgoya. Alinieleza kuna hatari publishing houses Tanzania zinaweza zikakolapsi tusipoweka mkakati wa kuhakikisha kwamba zinaendelea. Ukienda nchi nyingine utakuta publishing house zina flourish in a way. Ukienda Kenya kwa kweli, South Africa, na ukienda bookshop kwenye viwanja vya ndege utakuta vitabu vingi vimo mle. Kwa kati ya vitu ambavyo viliazimiwa ni kwamba serikali itafute namna ya kuchangamsha soko la vitabu kwa namna ambayo tunaweza sisi kuweka budget ya kununua vitabu ambavyo tunavihitaji, ili wachapishaji waone it's worth a while to spend energies and efforts kuhakikisha kwamba anatoa vitabu vile, alafu asije akaviweka store vikabaki kule. Lile lilikuwa ni azimio la wadau wa vitabu katika mkutano tuliofanya Dodoma, na chimbuko basi la kuanzisha tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ni mkutano ule wa wadau. Mnanipa maua yangu nayapokea kwa sababu sifa kila mtu anazipenda, lakini hizi sifa ni za wote tuliokutana siku ile tukadiskasi na wakapendekeza serikali iingie isaidie, hatimaye pengine gurudumu litashika kasi Na tutaona tena uchangamfu katika soko la vitabu vitaendelea. Kwa hiyo ningeomba kuanzia leo tujaribu kuepusha kuhusisha mtu binafsi na juhudi hizo. Kwanza hatari yake, anaweza kaja mtu mwingine akasema fikra ambayo nami nianzishe la kwangu. Hili si wazo la mtu mmoja, wazo lilitokana na mjadala tuliofanya kwa pamoja na tumesimamia kwa pamoja mpaka hapa tulipofika. Na wazo la kuanzisha hii tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ni pamoja na kuchochea soko la vitabu kama nilivyosema, kwa maana tuliweka mkakati na tulikuja bungeni, waheshimiwa wabunge mnakumbuka, tukasema tunaomba tutenge fedha kwenye bajeti yetu kwa ajili ya first of all kutoa tuzo kwa waandishi watakaoshinda tuzo hii shilingi milioni 10, lakini vile vile serikali kugarantii aliyeshinda tutanunua vitabu kiasi cha kutosha to make publishing the books viable, alafu sisi tutavisambaza kwenye maktaba yetu, na wakati huo tutaacha copyright kwa mwandishi na haki nyingine kwa publisher ili waendelee kuzalisha vitabu vile. Kwa swala hili lilipita bungeni likapita. Lengo jingine ni kuchochea uandishi bunifu, na ndio maana tumeleta TETI. Kazi ya TETI ni kuandaa vitabu vya wanafunzi. Kwenye physics wanaleta jopo la wataalamu, wanakaa wanaandika kitabu cha physics, mmeviona vingine viko pale, alafu kamishna na timu yake wanapitia, wakiridhika navyo wanatoa ithibati, alafu pengine vinatangazwa vitabu vya kiada, basic text. Wanafanya hivyo kwenye hisabati, wanafanya hivyo kwenye biolojia na masomo mengine. Uandishi bunifu ni tofauti. Si kazi unaweza ukaleta watu 10 ukaambia haya andikeni mashairi yatumike. Hiyo haiwezekani. Au sasa andika hadithi nzuri, riwaya, tuende tukaipeleke. Hilo haliendagi hivyo. Waandishi bunifu utawakuta mahali popote, katika field zote za maisha. Shaban Robert mwenyewe alikuwa ni clerk, alikuwa karani, anafanya kazi Mpwapwa, amezunguka. Hakuwa professional writers, lakini aliandika na vitabu vyake mpaka kesho vinatumika. Kwa hiyo tulileta TETI kwamba ukiacha yale masomo ambayo linatengenezwa jopo la kuandika vitabu, hili ni dirisha sasa la kuhakikisha kwamba tunachochea uandishi bunifu, tupate vitabu vingi hapa nchini, halafu wakati wa kuchagua vitabu vya kutumika mashuleni tuwe na kapu kubwa la kuchagua. Vinapata ithibati sawa, lakini maana yake ni kwamba vinaweza kutumika mashuleni. Kuchagua kama kitabu cha kiada ni swala ambalo linaweza likaja baadaye, kwamba okay, cha Adam Shafi Adam naamini kabisa bado kitaendelea kutumika. Kitabu chenyewe Murwa kimekuwa na movie moja imetafsiriwa na lugha mbalimbali, lakini tunataka tuwe na kina Adam Shafi Adam wengi zaidi, Shafi Adam Shafi wengi zaidi, kina Shaban Robert wengine zaidi, kina Penina Mlama wengine zaidi. Kwa hiyo TETI yenyewe jukumu hili tuliwakabidhi kwamba hapa mwezi kuunda jopo, hii tuzo ndio instrument yenu ya kuwafikia waandishi popote pale walipo. Yuko Pemba kule ni mkulima kabisa, lakini ana kipaji cha uandishi, aone fursa ya kuandika, na ile fursa ya kuandika iwe commercially viable, kwa sababu serikali itasaidia kuhakikisha kwamba kile kitabu kitanunuliwa, kitasambazwa, halafu publishers watakuwa na sababu ya kufanya. Vile vile kuchochea usomaji wa vitabu nchini. Kadri tunavyotangaza na vitabu vinavyosomwa na vizuri vyenye sanaa nzuri, deep artistic work, tutakuwa na wasomaji wengi, mtachochea usomaji ambao tunaona kama unadorora, na kukuza na kueneza Kiswahili hapa nchini na nje ya nchi. Na katika kuandaa tuzo hii tulifanya mikutano kadhaa. Nakumbuka tulikuwa na vikao, namkumbuka Shafi, Adam Shafi, tulikuwa wote, tulikutana, tumekaa, nadhani hata maeneo haya kujadili tufanye nini. Kwa mfano, tuzo tuite nani? Shaban Robert was one of the proposal. Lakini kukawa na neno kwamba kuna watu washaunda tuzo ya Shaban Robert, it will take time kwenda ku unveil kama ile tuzo ipo ama ipo, kujadiliana copyright na vitu kama vile, lakini tukachagua iitwe Nyerere kwa sababu ambazo baadaye nitazieleza pale. Najua Mabala ndugu yangu Richard alikuwepo, tumejadiliana, tumeshauriana wote. Mkufi alikuwepo, Profesa Saida Yahya Othman nadhani nakumbuka alikuwepo, Shigi alikuwepo, Profesa Mbogo na watu wengi, Uwaridi mlikuwepo. Tulijadiliana how we can move forward kuhakikisha kwamba tunakwenda. Hatima yote ndio tukateua TETI iwe kama ndio kiti cha kazi hiyo, the stage of this work. Na lazima niseme TET hawajatuangusha, wamefanya kazi nzuri sana, na lazima niseme kwa kweli tuwapongeze sana Profesa Maulid Mwatawala, mwenyekiti wa bodi, sababu wao ndio wanaidhinisha mambo yote. Hata wakati flock ya keshi ilikuwa kidogo inayumbayumba, waliingia na kujitafuta na kujiongeza kuhakikisha kwamba hatushindwi na hatukwami. Profesa Mwatawala, asante sana kwa kazi nzuri. Penda sana kumpongeza Dr. Aneth Komba ambaye alilibeba hili kwa bidii zote. Angeweza naye kusema kwamba maana watu wengi tumezoea business as usual. Kikiletwa kitu kingine unaona huyu sasa anatuhangaisha huyu. Toka zake huko anakuja Wizara ya Elimu anaanza kutuletea letea makorokoro yake hapa, sisi tufanye shughuli gani? Sisi tuna kazi zetu. Lakini sivyo. Dr. Aneth Komba alilibeba vizuri, amelifuatilia na mpaka leo tuko naye. Dr. Komba, nakushukuru na kupongeza sana wewe na timu yote ya management na watumishi wa TET. Naomba msimame tuwapige makofi. Management na watumishi wa TET wote, nawashukuru sana kwa kulibeba hili. Hili ni lenu sasa, haliwezi kuondoka kwa sababu lazima, hamwezi kusema tu lazima tuende Things Fall Apart, No Longer at Ease, The River Between, The Grain of Wheat, Mine Boy na vitabu vingine ambavyo vinakuja sasa hivi, bila na sisi kuchochea uandishi hapa nchini, ili vile vile tuwe na kapu la vitabu vya hapa nchini. Hili TET ni la kwenu, mlibebe, tusiliweke kama ni personalized, kwa sababu moja tu ni risk. Ikiwa associated with one person, there's a risk of somebody coming and say, I need to have my own initiative. Why are we? Ile ni ya Adolf Rutayuga. Sasa na mimi nimeingia Adolf Mkenda, nataka ya kwangu, ya Rutayuga tunafuta. Hili sio la mtu. Hili sio la mtu. Hili ni la kitaasisi, la kimfumo, la bunge, lilipita bungeni, lilikuwa linashirikisha wadau mpaka hapa tulipofika, na tulibebe kama la wadau. Kesho, kesho kutwa, mtondogoo, hata hapo mimi na Mtohaba tutakapokuwa tumetangulia, lakini I hope it's not very early. Lakini liendelee, kwa maana hiyo ni jambo zuri. Lakini vile vile tukasema kazi ya uandishi bunifu inahitaji independence. Inahitaji element of independence. Tusifanye kama idara ya serikali au ya TET kaanza kuangalia political correctness, kwa sababu wakati mwingine uandishi unaibua udadisi mkubwa, tafakuri tunduizi, nyingine uncomfortable, zinaweza kuwa a little bit uncomfortable, lakini lazima tuwe wavumilivu katika kazi hizi za sanaa ili tusonge mbele. Kwa hiyo tukaunda kamati ya tuzo itakayesimamia TET na supply secretariat na logistical support, lakini intellectual leadership kamati ya tuzo. Tukawateua wafuatao: mwenyewe icon mwenye shule yake huko Sierra Leone, Profesa Penina Mlama mwenyekiti. Vile vile tukamteua Profesa Chambi Chachage mjumbe, yupo na nadhani bado anatufuatilia, nilimuona yuko Marekani na aliahidi atakuwepo na sisi kama sign ya dedication ambayo wameifanya muda wote wanafanya kazi hii. Yuko Dr. Aikande Kwayu, yuko hapa, tuko pamoja. Yuko Dr. Salma Hamad, yuko hapa. Yuko Profesa Ali Mcharazo, hayuko hapa sasa hivi na sisi, na Esther Mgodo, na leo hajaweza kufika. Tulisema kamati iwepo na lazima nitamke, we need to protect it somehow. Kwa sababu hiyo hiyo nilikuwa nasema don't personalize kwamba ni initiative ya mtu. Vile vile we need a strong committee that can actually make decisions based on merit, not necessarily trying to avoid inconvenient truth, kama alivyoandika mtu mmoja kuhusu climate change. Tunataka watu ambao kidogo watatusaidia ku drive uandishi bunifu, na kazi waliofanya kamati hii ni fantastic. Nawashukuru sana Profesa Penina Mlama, nashukuru sana Dr. Aikande na Salma na Chambi Chachage ulipo na Ali Mcharazo, Esther Mgodo. Na ndio maana tulisema hatutaki kubadilisha kamati. Hatutaki tujenge utamaduni atakayekuja atabadilisha watu. Akija mwingine anabadilisha.
Au akitoa maoni wasiposikia wajue kwamba anaweza akakuchomoa, kwa sababu sisi tunajaribu kuwapa independence na we must retain that independence if we really want to stimulate creative writing in the country. Sio kamati tu ya kuwapa amri. Hiyo kamati ya kuwapa amri ziko idara wizarani, hizo zipo, huo uwezo huo tunao. Hata TET kama taasisi yetu kwa kiasi fulani, lakini we need the committee with sufficient independence, with deep respect for cultural values, national cohesion and solidarity, lakini at the same time kujua kwamba uzalendo wetu vile vile ni kuchangamsha fikra tunduizi katika uandishi bunifu. Na kwenye hilo kamati imefanya kazi nzuri sana, wameonyesha uwezo mkubwa, na kweli tumefika hapa kwa sababu ya kazi kubwa wanayoifanya, na kwa asilimia kubwa sana kwa sababu ya kujitolea. Hii sio consultants work, wanafanya kazi kwa kujitolea mara nyingi, na nawashukuru sana na tutaendelea kusema. Na katika hao yuko mmoja tunamtupiaga humo mara moja moja, kasaidia, anaitwa Sylvia Lupembe, yuko hapa. Tunapoona publicity yetu tunataka tuende mbali, tunamwambia na nimeona kazi yako, na hasa sasa hivi naona media imechangamka kutangaza kinachoendelea. Na kamati hii kwa sababu hiyo hiyo tumeipa kazi ya kushauri vitabu ambavyo budget tuliyoitenga kupitia bodi ya maktaba tutanunua, kwa sababu nako ni element of procurement. Swala la vitabu lilikuwa kashfa kubwa wakati fulani bungeni, kwamba mtu huyo huyo anaandika kitabu cha chemistry, huyo huyo anaandika cha Kiingereza, huyo anaandika cha Kiswahili, huyo anaandika cha hisabati, huyo anaandika cha jiografia, kwa sababu kikinunuliwa ni fedha, sio? Kwa hiyo ni swala la procurement. Sasa tunataka vitabu vilivyoko sokoni tayari tuweze kuvinunua, si hivi tu hivi, kwa sababu tayari tumeshafanya hivi, lakini vitabu vingine sisi kama wizara tulishaamua majuzuu ya Mwalimu Nyerere tutanunua, kitabu cha Mkapa cha Mwinyi tutavinunua, viko vitabu vingine tunahitaji. Tulipromise sisi kama wizara na tuna convince kile kitabu kilichotafsiriwa cha Profesa Abdulrazak Gurnah alishinda Nobel Prize, tafsiri yake ya Kiswahili tuvinunue ili na watu wasome, kwa sababu vile vitabu vya Gurnah vinasomwa China kwa Kichina, Ujerumani Kijerumani, Uholanzi Kidachi, huko Ubelgiji wanasoma Kifaransa na kadhalika. Hapa ndani ya nchi yetu tunahitaji vitabu hivyo visomwe na Watanzania, wajue huyu Mtanzania mwenzetu alishinda Nobel Prize ameandika nini. Kwa hiyo kwenye kamati naombeni hili niwapendekeze pendekeze. Vile la viongozi waliotangulia hilo ni tutafanyia executive decision, lakini cha IDA tunaomba tusikiache. Sasa vingine nyie bado tunasubiri na Mboni, naomba hata vikiletwa tushauriane shauriane. Profesa Mkandala yupo, ni mwenyekiti wa board, tushauriane shauriane, tuone namna ya kwenda. Na naamini kazi hiyo sijui kama imeshaanza, tutapata taarifa yake tumefikia wapi. Haya, kwa hiyo mimi vile vile napenda kushukuru Benki ya Dunia. Dr. Anessa Arul, thank you very much. Tulikuwa Kigali juzi, tulikuwa tunazungumzia Foundation Learning. Tulikuwa na Huma yuko hapa, tulikuwa na Gema huyu hapa. Mawaziri wa Afrika tumekutana kule kuzungumzia foundation learning, including ikiwa pamoja na early child development. Kwa hiyo sishangai, na kwa sababu World Bank iliwekeza vizuri sana kwenye ule mkutano, sishangai kwamba mlivyoona kuna kitabu cha watoto mliamua nyie muingie mtoe fedha. Hiki kitabu kinaitwa Zawadi, ambacho leo nakushukuru sana umenikabidhi rasmi. Benki ya Dunia, asante sana. Naomba shukrani zangu zimfikie rafiki yangu Nathan Bekele kwa hatua hii kubwa. Na kwenye vitabu vya watoto, ndugu zangu, tutazungumza maadili mpaka kesho kutwa. Watoto wanapenda kusoma, hatuwapi vitabu vizuri vya kusoma, watapata vitabu vyao vya kusoma hivi wanavyovipata vingine tulivipiga marufuku mashuleni, na wazazi wanasema mwanangu anakipenda kitabu hicho kweli. Sasa unamnyang'anya mtoto kitabu, unampa nini? Kwa hiyo tunashukuru initiative hii inatupa vitabu, na nimekipitia haraka haraka. Sema tu kile kitabu Mkuki na Nyota, sikuona acknowledgement kwamba mwandishi ni mshindi wa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. I wish I had seen it in the paper, in the cover of the book, na pengine ku acknowledge World Bank, kwa sababu ile kwamba ni mshindi, nayo hiyo ni heshima kubwa. Hata ukiwa shortlisted unaandika kabisa kwamba huyu kitabu hiki kilikuwa shortlisted kwenye tuzo ya Mwalimu Nyerere. Lakini napongeza sana, nashukuru sana, napongeza wengine wote. Hamis Hussein Kibari yuko wapi?
Hongera sana kwa riwaya Gereza la Kifo. Amir Rajabu Abdalla kwa ushairi Mtale wa Ngariba, asante sana. Na Blandina Isabel Lucas kwa kitabu chako cha watoto cha Zawadi ambacho tumekiona na tunajua kwamba jitihada zinaendelea kwa wale washindi kupita. Kumbuka tumeshafanya duru mbili ya kutoa tuzo. Duru ya kwanza alikuja Mheshimiwa Chissano kama mgeni wetu rasmi. Duru ya pili alikuja Profesa Abdulrazak Gurnah kama mgeni wetu rasmi. Na kwenye hilo la Abdulrazak Gurnah tunataka tuone tuna celebrate magwiji. Tulikuwa tunaongea na Aneti hapa. Mikutano mingine tupungue pungue kina Mkenda hapa naongea sana. Tuone Shafii anakuja anaongea kidogo watu wanamsikiliza. Tuone mdau mwingine wa vitabu labda Walter Bgoya anaongea au Mabala. Na tu mix tu, tusifanye tu governmental. If we really want to sustain this, let's make it a truly stakeholders project, program au something that will last. Kwa tu mix mix kidogo. Hata kukaa huku mbele tunaweza tukakaa kule, anakuja hapa mtu anaongea anarudi na nini, lakini tuone. Na naamini wananivumilia vumilia watu tu, angemsikia Shafi leo angefurahi. Sasa inabidi wakae tu anisikilize pale nimalize. Mtafanyaje jamani? Watu wanatamani leo nimemwona Shafi for the first time, ningependa asimame hapa aongee ongee. Mkenda yuko pale ameshika mic, hajawahi kuandika riwaya. Kwa hiyo huko baadaye nadhani tutaendelea kuimprove. Now we have improved kwenye ile nani duru ya pili, utaona kwamba tulimleta mgeni rasmi ambaye ni gwiji wa uandishi. Yaani hana other position zaidi ya kuwa mtu maarufu katika uandishi, and that's what you want to do. Sasa tunajipanga tena kwa duru ya tatu ambayo itakuwa tarehe 13 Aprili 2025. Na tuzo hii tunaifanya tarehe 13 Aprili kwa sababu ndio siku ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere. Na tukumbuke Mwalimu Nyerere pamoja na kuwa kiongozi mahiri, alikuwa ni mwandishi bunifu. Mnamkumbuka Mwalimu ameandika mashairi, rafiki yake sana Shaban Robert, alikuwa anashirikiana sana na Kandoro, alikuwa anashirikiana sana na Kaluta Amri Abeid, Mathias Mnyampala, alitafsiri vitabu, Mabepari wa Venice, Julius Kaisari, vitabu vya Shakespeare ambavyo vyenyewe kusoma kwa Kiingereza kazi. Wengi ukitaka kuvisoma inabidi uwe na Panadol pembeni uweze kuelewa kile Kiingereza, lakini alivitafsiri kwa Kiswahili na watu wengi wakaendelea kuvisoma. Nimepewa taarifa juzi, nilikuwa na Profesa Shivji akaniambia ile nakala, na natangaza, sijapewa ruhusa lakini natangaza. Na unayo baadaye. Haya. Kwa hiyo vitabu vya Nyerere vingine maybe vitatoka posthumously kama anavyosema. Ni kitu ambacho ni kizuri, alikuwa mwandishi bunifu. Kwa hiyo hatufanyi hivi kwa sababu alikuwa kiongozi wa nchi tu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe was a creative writer. Kwa hiyo naomba nitoe wito tuendelee kuwasilisha miswada. Kamati imeongeza muda mpaka tarehe 31 Disemba na media campaign iendelee. Nimeambiwa hapa kampeni imekuja kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu bado walikuwa hawajui kuhusu fursa hii. Na nakumbuka duru ya kwanza ile waandishi wengi walitoka Pwani na Zanzibar. Mtu mmoja akasema pengine hamjatangaza vizuri Sumbawanga, Kigoma na sehemu nyingine ili tuone watu wengi wanashiriki. Labda ni kweli si kweli, lakini tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wote ili tuhakikishe kwamba kila anayeweza kushiriki katika fursa hii anashiriki. Na kwa hiyo natoa wito watu tuendelee kuwasilisha miswada, na natoa wito kwa kamati na sisi wengine wote, Aneti na wewe mwenyewe kuendelea, Sylvia uendelee kucoordinate, tuwe kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari Mwanza ni kanda ya Ziwa, ina watu wengi sana. Tuhakikishe kwamba kuna watu wanafika kule kuongea na local radio, local televisions na kadhalika na sehemu nyingine zote hapa Tanzania. Basi baada ya kusema hivi, napenda nihitimishe kwa kuwapongeza tena washindi. Na baada ya maelezo hayo, sasa tupo tayari kuzindua usambazaji wa vitabu vilivyoshinda Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu kwa kadri tulivyojiandaa.